Usimpende Mungu unapofika mbele yake kwa sababu ya vitu alivyokupa. Hapana, mpende Mungu hata kama hujakutana naye, hata kama hajasema ni wewe unayefaa.
Amen.
Hata Esther alisema ninampenda mfalme kabla hata sijakutana naye, kabla sijamuona, namkubali, nampenda vile alivyo, ninampenda vile alivyo, ninamkubali vile alivyo.
Amen. Amen. Amen.
Pamoja na kwamba hajaongea na yeye, lakini akasema ninamkubali vile alivyo. Ndio maana heri wanaoamini bila kuona kuliko wanayeona bila kuamini. Ndivyo Biblia inasema, heri anayeamini pasipo kuona kuliko anayeona bila kuamini. Esther aliamini pasipo kuona, na ndio maana alipata kitu ambacho wengine waliona na wakaamini.
Amen.
Mungu anataka maono yako yafungue. Ndio maana Balaamu punda wake akafunguka macho. Punda alipofunguliwa macho, Balaamu akachanganyikiwa. Punda akaongea. Punda kuongea, Balaamu akachanganyikiwa. Sikiliza, kama hutakubali maono ya Mungu katika maisha yako, vile unavyovibeba vitaongea. Na vikiongea utashtuka na labda hutavitumia tena. Hujanielewa? Sema Mungu nipe maono.
Mungu nipe maono.
Kwa nini makanisa mengi yanaanza alafu yanaofifia? Huduma nyingi zinaanza alafu baada ya muda wanafunga kwa sababu ya lack of vision. Na pia unaweza kuwa na maono lakini ukose kuitumia ipasavyo. Lakini pia unaweza kuwa na maono na ukue hauko mahali sahihi. Unaweza kuwa na maono, hakisha maono yako inaendana na location ya hiyo maono. Huwezi chukua unauza biashara, wewe mtu unauza mavazi alafu unaenda kuweka katikati ya wafanyabiashara wa nguruwe. Ni sawa una maono ya mavazi, ya kuuza mavazi, lakini unaenda kuweka mahali tena kuna butchery, kichinjio. Unaweka mavazi ambayo utauza zaidi ya milioni 1. Nguo ya 50,000 unabeba kichinjio, tena sio kichinjio ya mjini, kichinjio huko ndani ushago kule mahali wakiona gari kila mtu anashtuka. Anasema gari hii gari siku itakuwa kubwa itakuanga nzuri. Unajua kitambo tulikuwa tukiona gari unafikiri gari itakuanga kubwa. Mpaka unaongea unasema hii gari siku itakuwa kubwa, hey, itakuwa nzuri sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unachokihitaji kwanza ni vision. Mwambie Mungu nipe maono. Ukiwa na maono hautaona kama mtu wa kawaida. Ukiwa na maono hata kwenye hii madhabahu hautaona kama mshirika mwingine. Maana utajua nimekuja PCG, nimekuja kumtafuta Mungu, nimekuja kutafuta Mungu wala sikuji kutafuta story. Ndio maana ukisikia story yoyote hiyo isiyofaa hautaipatia nafasi kwa sababu maono yako haiendani na kile unachosikia.
Amen.
Ukiwa na maono uko na revelation. Maana ndani ya maono kuna revelation. Na ukiwa na revelation uko na transformation, because revelation brings transformation. Ukiwa na maono unapata mabadiliko. Ndio maana hautaomba kama mwingine anavyoomba, hautatoa vile wengine anavyotoa. Utafikiria tu sadaka ya hiari lazima utoe shilingi 100. Wakati watu wanateseka, ukiwa na maono utajua kwamba maisha ni kama mviringo, kama duara. Unaweza kuwa juu leo, kesho uwe chini. Utasaidia kila mtu, utawaheshimu watu wote, utawapenda watu wote, maana maisha ni fumbo ya Mungu. Maana huna maono, ndio maana una madharau. Kila mtu unayemuona unamdharau. Huwezi ukasalimu watu maana huna maono. Unafikiria kwamba mahali umefika ni nguvu zako, maana huna maono. Kuna watu walikuwa juu, sasa hivi wako chini. Pamoja na kwamba kura itapigwa utachaguliwa, lakini unaweza ukachaguliwa ukiwa huna maono unakufa. Kuna watu wanakufa very young. Inamaanisha sio kwa sababu ya miaka midogo, inamaanisha kwamba unakufa ukiwa hujafikia kile ambacho Mungu alisema. Kwa sababu gani? Maono yako hayapo. Huna maono. Lazima upate maono kutoka kwa Mungu. Nabii, maono ni nini? Maono ni kitu ambacho Mungu anaweka ndani yako kuona future. Maono ni brother yake na mtu anaitwa imani. Maana imani na maono wanasalimianaga kila asubuhi. Jana nikasema ukiona Mungu amemtembelea jirani yako, don't be jealous. Maana Mungu akimtembelea jirani yako, ina maana Mungu amekuwa jirani yako. Na Mungu akiwa jirani yako, wewe ndio atatembelea the next.
Amen.
Huna maono, ndio maana unampiganisha mtu ambaye Mungu ametembelea. Ukiwa na maono utatengeneza urafiki, maana Mungu akimtembelea jirani, utakuwa jirani wa Mungu. Maana Mungu akitembelea jirani, ina maana Mungu anakaa kwake. Na Mungu akikaa kwake, siku utakosa stima, utaenda kumwambia Mungu nisaidie na token. Ukifika kwake atakaye kufungulia mlango ni Mungu. Mungu anakuuliza unataka nini? Unamwambia mimi ni neighbor, sina stima.
Yes.
Kuna baraka zingine utazipata kulingana na watu ulio na wao. Inamaanisha nini? Hata Mungu anaweza akawaconsult walio karibu na wewe kwamba kweli unafaa kupata kile unachokitaka. Haujanielewa. Mungu akimtembelea jirani yako, don't be jealous. Usikasirike, usiwe na wivu. Maana Mungu akiwa jirani wako, kuna siku atakutembelea.
Amen.
Maana kuna siku utakuwa kwenye giza, kuna siku utakuwa kwenye giza, utaenda kumbishia jirani. Utakapofika mlangoni kwake, maana Mungu akimtembelea mtu anamlinda mtu. Atakayekuuliza wewe ni nani, ni Mungu atakuuliza. Utamwambia mimi ni jirani. Atauliza jirani, ni kweli unamjua huyu? Atasema ndio namjua. Kuwa jirani wa nabii ili Mungu akutembelee.
Amen.
Haujanielewa?
Amen.
Sijasema kwamba ukuje uishi kwangu physically. Kuna watu ambao hawajanielewa. Unafikiria kwamba ukija ukaa mtaa nao kaa, oh, utachanganyikiwa. Unafikiri unapojua mahali ninapokaa. Mimi sina makao, ndege wanaviota na mbuzi wanapanga, lakini mwana wa watu hana mahali pa kuwekea kichwa chake. Mpe Bwana makofi niendelee.
Amen.
Tatizo lako kukosa revelation, kukosa vision ni kutembea ndani ya logos. Kitu tunachokihitaji ni rema. Ukiwa rafiki wa rafiki ya Mungu, ukiwa jirani wa rafiki wa Mungu, create urafiki na yeye. Kuna watu tayari dunia hii Mungu alishawatembelea. Yaani Mungu ndiye anaongeanga na wao. Mungu ndiye anaingianga jikoni anawapikia chakula. Mungu ndiye anaingia na wao chumbani anawatandikia kitanda. Kuna watu Mungu anawalindia mlango. Ah, hujanielewa. Ati Mungu anaacha mbingu anakuja kulindia mtu. Ndio, anasema nitawalinda na nitawafunika na tanda, nitatanda hema yangu juu yao.
Amen.
Sasa wale watu ambao wamekuwa marafiki wa Mungu, jifanye jirani zao. Mpaka mwingine akagundua hilo akasema jirani ni ndugu hata kama hujazaliwa naye. Ndio maana watu walitambua hiyo wakaanza create group, neighbor by choice, neighborhood. Tengeneza uhusiano mwema wako na Mungu. Tengeneza uhusiano mwema hata na watu unaokaa na wao. Hivi umekuja kanisani hakuna mtu umesalimu, huko unatembea kwa juu, unaangalia kila mtu. Unaambia mtu anakusalimu, unamwekea vidole vitatu hivi. Mambo poa. Hautaki kuguswa mkono. Wapi wewe na umetokea tu hapa nani hapa Githurai 44. Salimu watu, acha maringo.
Amen.
Siku kifa hautajizika. Ni watu watakuchagulia nguo, watu ndio wataamua cha kufanya. Wewe hutaongea. Salimu watu vizuri, acha maringo. Haujui value ya ule unayemdharau. Maisha ni fumbo ya Mungu. Kuna mtu unaweza ukamdharau sasa, lakini hujui kesho yake imebeba nini. Kuna mtu unaweza ukamdharau sasa, haujui ni nani.
Amen. Amen. Yes.
Yes.
Angalisha na wale watu wanaoonekana hawafai. Na ukumbuke ya kwamba wale wanaodharau hawafai ndio watu ambao Nabii Joseph alituma kwa ajili yao kugeuza wasiofaa wafae.
Amen.